Ni neema za Mwenyezi Mungu pekee ndio ambazo zimeweza kutukutanisha tena mimi na wewe mtazamaji wetu wa UBA Kigoma, lengo likiwa ni moja tu, kuweza kulisukuma hili gurudumu. Ni wiki moja sasa imetimia tangu chuo cha Ujiji Broadcasting Academy UBA kilivyofunguliwa na masomo yakaanza kwa muhula mwingine wa mwaka 2024 2025. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata wanafunzi wenzetu wageni ambao nia yetu sote ni moja tu, kuweza kupata elimu iliyokuwa bora ambayo itanisaidia mimi, wewe pamoja na yule. Moja kwa moja wameweza kufika The Coach ambao nitazungumza nao mambo yalikuwaje ndani ya hii wiki moja ya masomo yao. Kipindi hewani ni The Coach na langu jina ni Rahma Bilali. Karibu sana. Karibuni na hongereni kwa kujiunga na familia ya Ujiji Broadcasting Academy.
Asante, tunashukuru.
Kwa faida ya mtazamaji au kwa faida yetu sote, jitambulishe kwa jina lako, umetokea wapi na unasoma level gani?
Yes, kwa jina langu naitwa Leopard Masele John, nimetokea Dar es Salaam. Kwa sasa nipo level 4. Kwa nimekuja kuanza mwaka wangu wa kwanza katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Ujiji Broadcasting Academy hapa Kigoma.
Na kwa upande wako dada?
Jina langu naitwa Hamida Isa Rashid, nimetokea Shinyanga Kahama. Sasa nipo Kigoma katika chuo cha Ujiji Academy kwa ajili ya kujifunza utangazaji na uandishi wa habari.
Nikirudi kwako kaka, ushawahi kutamani kuwa mwandishi wa habari hapo awali?
Of course, kwa sababu uandishi wa habari ni ndoto yangu ambayo ni ya muda mrefu. So ndo maana nimeamua kuja Ujiji Broadcasting Academy kuja kutafuta ndoto yangu, na naamini kupitia Ujiji Broadcasting Academy, yes, naweza.
Ni mwandishi wa habari gani ambaye unamfuatilia zaidi?
Ni mwandishi wa habari ambaye namfuatilia zaidi, utamzungumzia Nazareth Upete kutoka TBC Taifa na TBC FM.
Kwa nini yeye?
Kwa sababu ananivutia jinsi ambavyo anatangaza mpira, uwezo wake wa kutangaza mpira ananifanya tu yani nipende zaidi kuwa kama yeye, jinsi ambavyo anavyo narrate mpira vile, so yani ananivutia sana.
Unaweza ukatupa kionjo kidogo?
Mabibi na mabwana katika ardhi ya Kigoma, karibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, mahali ambapo ni kumbukumbu ya pekee aliyotuachia Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ambaye kwa juhudi za serikali mwaka 2007 alitujengea uwanja wenye capacity ya watu 60,000 ambayo hii leo tunakuja kushuhudia miongoni mwa mechi kubwa katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Ni dabi ya tano kwa kubwa katika bara la Afrika na ni dabi ambayo inaongoza katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tunakwenda kuangazia timu mbili kubwa ambazo hizi ndio tunasema ni giant katika ukanda wa Afrika Mashariki. Karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Afrika inakwenda kushuhudia moja kati ya mechi bora sana. Asante Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na macho ya kuja kushuhudia mechi hii ambayo itakwenda kurithiwa vizazi na vizazi. Naitwa Leopard John kutoka hapa UBA Kigoma.
Kabla tujafika mbali, Hamida, chuo cha UBA ulikifahamu vipi?
Chuo cha UBA nilikifahamu kupitia TV.
TV hukuwahi kukifuatilia hapo nyuma? Hapo awali?
Nilikuwa nakifuatilia, nilipokiona kwenye TV nikawa nakifuatilia YouTube.
YouTube tuna vipi? Kipindi gani ambacho ushawahi kukiona YouTube cha kutoka hapa UBA?
Kile ambacho nishawahi kukiona, kuna wanafunzi walikuwa wanawahoji watu.
Wanafunzi ukuwakalili majina wala ukukalili kipindi kinaitwaje?
Sijakalili kipindi, ila kuna mmoja tu nilimkalili sura.
Na kwako kaka, chuo cha UBA ulikifahamu vipi? Kuna mtu yeyote alikwambia?
Chuo cha UBA nilikifahamu kupitia tangazo wakati nipo Dar es Salaam kupitia redio ya UFM. Nilisikia tangazo ambalo nikalisikiza kwa makini, so nikaamua kufuata maelekezo ambayo aliyatoa and then nikachukua hatua na kufika hapa Kigoma Ujiji Broadcasting Academy.
Kwa huu muda ambao umeishi UBA, hii wiki moja, unahisi upo sehemu salama kwa wewe kutimiza ndoto zako?
Ujiji Broadcasting Academy kwenye hii wiki moja ambayo nimeanza masomo yangu, nahisi niko mahara sahihi kwa sababu nimeona jinsi ambavyo walimu wanavyozingatia kufundisha mwanafunzi aelewe, sio tu mwalimu kuingia darasani alafu akatoka pasipo mwanafunzi kuelewa. Yaani wanakung'ang'aniza kabisa. Kama mwanafunzi haujaelewa, unakuwa na option ya kwenda hata kumfuata mwalimu private na akaweza kukuelekeza. Lakini pia nimefurahia pia jinsi ambavyo mafunzo pia amekuwa anatoa kwa vitendo. Yaani ni more practical zaidi kuliko theory. Ni kitu ambacho kimenifurahisha sana na naamini hii ni wiki moja tu, lakini nimeona mambo makubwa sana ambayo kwa mbeleni nayaona makubwa zaidi zaidi zaidi, na ndoto zangu zinakwenda kutimia kupitia UBA.
Ni somo gani ambalo wakufunzi wetu walivyoingia darasani wao ulisema yes, hili ni somo langu, ili hawanitoi hapa?
Somo ambalo lilonivutia mimi ni Media and Society.
Kwa nini?
Sababu mwalimu kwanza alivyokuwa anafundisha nilimuelewa vizuri na nilipenda somo. Sio jenyewe tu, masomo yote nimeyapenda, lakini jenyewe ndo nilisikiliza sana. Lakini kitu ambacho kilichonishangaza, nilikuwa sitegemei kama nitakuja nisome Kiswahili nianze kuulizwa lugha ni nini.
Lugha ni nini?
Lakini nimefika darasani nimeulizwa lugha ni nini. Hicho kitu nilikuwa sijakiwaza na sijakitegemea.
Ulifikiri huku unakuja kusoma nini?
Nilikuwa sijategemea kama nitakuja kuulizwa swali kama.
Au ulihisi huku ni English tupu? Lakini Kiswahili kwa waandishi wa habari kinakusaidia wewe kuijua lugha yako vizuri na kuweza kutumia Kiswahili kiufasaha. Si ulilijua hilo? Na umelielewa hilo?
Ndio.
Kipindi mimi ninasoma O-level nilikuwa napenda sana somo la Kiingereza tofauti na wenzangu. Kwa mara ya kwanza wakufunzi wetu walivyoingia darasani, ni somo gani ulilielewa na kulipenda zaidi kuliko mengine? Ukasema yes, hili ni somo langu.
Masomo yote kwanza nimeyapenda na nimeyaelewa kwa sababu ni masomo yetu sisi kama wanafunzi waandishi wa habari. Lakini somo ambalo nimelipenda zaidi ambalo na nimejaribu kulisikiliza kwa makini ni somo la Media and Society. Ni somo ambalo of course limenivutia sana jinsi ambavyo mwalimu alivyokuwa anatuelekeza, yani una feel kitu wakati unasoma lile somo. So ndio maana nimependelewa nalo.
Tuwategemee watu wa namna gani baada ya kumaliza muhula wa kwanza?
Kwanza tegemee kwamba ni watu ambao tutakuwa tuna maarifa mengi zaidi kuhusu uandishi wa habari na utangazaji. Kwa sababu kusema kweli nafikiri UBA ni mahala sahihi ambapo mimi nimepachagua na sina wasiwasi kabisa. Kwa sababu tu kwenye hii wiki moja unaweza kusema nimepata vitu ambavyo ningevipata hata kwa miezi 5 mpaka 6. Lakini nimevipata kwa wiki moja. Kwa hiyo baada ya muhula kumalizika, I think nitakuwa nimepata vitu vingi mno mno ambavyo kwenye vitakuwa vimenitoa mimi sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So kwa hiyo mimi naamini hivyo na nafikiri itakuja kuwa hivyo.
Na kwako bibie, tukutegemee mtu wa namna gani? Tukutegemeaje baada ya kumaliza muhula wa kwanza?
Kwanza mpaka hapa namshukuru Mungu. Yaani nilikuwa sitegemei kama ndani ya wiki moja hii nitakuwa nimeshajua vitu vingi. Mpaka kafikia muhula ule wa kwanza unaisha, nategemea nitakuwa nimeshakuwa mwandishi wa habari mzuri, naweza kusoma habari vizuri.
Una neno gani kwa wanaokulipia ada waliokufanya wewe uweze kuwa hapa?
Neno kubwa la kuambia hasa ambao wamenilipia ada ni wazazi wangu. Niwaambie kwanza niwashukuru sana na niwaambie tu kwamba wajue kwamba mwanae yupo sehemu salama, yupo chuo cha Ujiji Broadcasting Academy, amekuja kuchukua mafunzo ya uandishi wa habari na lili nasoma kwa sababu ategemee mazuri kwangu, na kitu ambacho namuomba Mungu aendelee kuwalinda, aendelee kuwatunza ili baadaye waje kuona mafanikio yangu ambayo amenipambania.
Nikirudi kwako Hamida, una neno gani kwa wazazi wako ama mtu anayekulipia ada?
Kwanza kabisa nawashukuru kwa kunilipia ada. Ili nawaahidi kwamba nimekuja Kigoma kusoma na ninawishi siku moja watakuja nione kwenye TV kama mwandishi wa habari mzuri.
Na iwe kweli. Mtazamaji wa UBA Kigoma, naamini umeweza kuwaelewa wanafunzi wenzangu hayo machache walioweza kuongea. Pia wameweza kuwashukuru wazazi wao kwa kuwafanya waweze kufika UBA. UBA ni sehemu sahihi kwa sababu wanapambana sana ili mradi siku moja waweze kupata waandishi wa habari bora kuliko hata watu wanavyodhania. Kama nilivyojitambulisha awali, langu jina ni Rahma Bilali. Asanteni sana.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.